Dhambi kama ni mbaya ni mbaya, hakuna kuisugarcoat, hakuna kuibembeleza. Kama ni mbaya ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kazi nyingine ya nuru, inaongoza. Iko pale kwa Zaburi akasema neno la Bwana ni taa ya miguu yangu, inakuongoza, si ndio? Nuru. Hata kwa kawaida unapopitia mahali ambapo kuna giza, huwa unahitaji nuru, unahitaji light, si kweli? Ile light ndio inakuongoza kuona mahali unaenda. Alafu nikapata kitu kingine, yani mpaka nilikaa nikasema yenyewe. Ukitembea na tochi huwa unamulika hapa ama unamulika pale? Mbona umuliki hapa? Kwa nini huwa unamulika pale hivi lakini uendi hivi? Kwa nini?
Kule ndo unaona. Kwa hivyo hapa ni kama you are sure of yourself.
You are sure?
Kule mbele ndo hujui kumekaaje.
Asante.
So kadri unavyoona kule kuko sawa, ndio unazidi unajua uko salama. Maana hapa nilipo tayari pako salama. Otherwise hapa ingekuwa salama, ingekuwa kimeumia hapa. So kama niko sawa hapa, ninachohitaji ni kule ninakoenda.
Na tumetangulia kusema kwamba nuru kuu ni Yesu Kristo.
Kristo.
Kwa hivyo unapokuwa hapa hutashinda na kushinda kumulika. Maanake hapa tayari unajua mimi hapa niko safe. Sasa anakuonyesha sasa kule kuko vipi. Bwana Yesu asifiwe. Kule sasa kule unakoenda, huku kando kando yako kuko vipi? Ndio pale sasa unakuta kama ni ndoto anatuletea ndoto, anakufunulia. Kama ni kitu fulani anakuonyesha sasa huku kwenye unatangulia kuko vipi. Hiyo point yani nilipata mpaka nikaa tu na tabasamu peke yangu. Ukiwa na Kristo ushajua hii step ya kwanza, mimi I am good. I am good. Ndio pale tukasema unapokuwa na tochi hutashinda ukimulika hapa kwenye miguu yako, utamulika pale mbele. Maana hapa tayari unajua hapa kama kungekuwa kuna shida hapa nimekanyaga, ningekuwa tayari nishajua.
Chajo.
So you are sure with where you are standing. Unataka uone pale mbele ninapopiga hatua pako vipi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndivyo ilivyo wakati tuko na hii nuru ama huu mwanga mkuu ambao ni Kristo ndani yetu, ambao sasa anatufanya sisi kuwa nuru ya ulimwengu, kwamba tuko yeye anatusaidia kuona huko tunakoenda huko vipi.
Mm.
Mwingine nikaandika hapa, nuru huleta uhai. Kwa mmea ili utengeneze chakula unahitaji nini na nini na nini? Hizi enzi zetu ilikuwa ni science wakati huo, class 4, class inahitaji nini na nini na nini mmea ili utengeneze chakula?
Chlorophyll.
Kwa hivyo light ina kwa hivyo light inatakiwa pale, si ndio? Uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hadi mmea ukikosa mwanga wa kutosha huwa unakaa vipi? Mmea tu wa kawaida ukikosa hii light ya kutosha unakaa vipi?
Na wither
Una sinya sinya, si ndio?
na sinyaa.
Maana kuna kitu muhimu inakosa.
Nakosa rangi yake.
Na ndio maana unakuta wakati ambapo umepanda tuseme kitu mmea fulani umeweka ndani ya nyumba, huwa unamea ukitafuta mahali light
Bila.
Iko.
iko. Si ni kweli? Na huo ni mmea. Unatafuta mwanga ama nuru kiasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nuru inaleta uhai.
Amen.
Ndio ile Bishop alikuwa ametangulia kutusomea hiyo Yohana 1:4. Acha ni koti 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa na nuru ya watu. Sawa sawa. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ukisoma hii mistari yote mpaka ufike mpaka pale 14, unapata kuna mambo unapata hapo kuelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ulimwengu upo katika giza.
Lakini kuna watu ambao pengine wanadhania katika elimu ambayo tumepata tunaweza kusaidia kutoa giza katika ulimwengu. Hapana, unajidanganya mwenyewe. Lazima turudi kwa ile source ambayo ni Kristo, ndio mwanga ulio mkuu. Sasa uingie ndani yetu utufanye na sisi tuweze kuangazia ulimwengu. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana 8:12, acha nisome kwa haraka. Nasema basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Amen.
Ndio nikaleta hapo nuru, nikapata hiyo point kwamba nuru inaleta uhai. Kuna uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mwalimu,
Naam.
naomba turudi nyuma kidogo. Kuna kitu hapo nilikuwa naona kwa mti, nuru na mti, yaani uhusiano wa nuru na mti, si ndio? Sema mti unahitaji nuru ili utengeneze chakula, sio? Na mti ukikosa nuru husinyaa. Nilikuwa naomba tufanye application hapo, sisi tujichukulie kwamba ndio ule mti, bila nuru tutasinyaa. Na labda inaweza kuwa ndio maana maisha yetu ya Kristo hayachangamki, sababu ile nuru haiko. So tunapata Mkristo ambaye hakomai kiroho, ako tu,
Yuko
yaani yuko tu amesinyaa. Si kwamba amekufa, amesinyaa.
amesinyaa. Asante. Gift unasemaje? Ama Gift anashangaa kusinyaa, mwanadamu unasinyaa vipi?
Kusinyaa tunamaanisha kitu kama nini?
Una upoa fulani unakuwa nao.
Pendi maombi, pendi maombi, Biblia uko nayo usomi, fellowship ziko huendi, yani uko tu.
Uko huko tu. Uko huko tu, lakini Yesu ni Bwana.
Ni Bwana, ni Mkristo mzuri tu yani.
Nuru. Asante kwa hiyo. Hivyo sasa sisi tumekwisha kuwa nuru, kwa hivyo ni tuangaze katika huu ulimwengu ambao tuangaze. Twende kwa swali la pili. Kwa nini tunafananishwa na mji ulio juu ya mlima? Nirudi kwa Mathayo nisome tena. Nasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala wacha tunataka huo mstari huo. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Kustirika pale nafikiri inamaanisha kufichika.
Kufichika.
Haufichiki. Maana pale ulipo uko juu tayari, so unaonekana kwa ufupi. Uko open. Hawezi kujificha pale.
Hakuwezi.
The nature of the mountain ni mahali palipo juu.
Palipo juu, palipoinuka.
Palipoinuka above the ground by a good height, kiasi cha kuwa hata mtu akiwa mbali anaweza kaona. So mji ukijengwa hapo hauongo.
Uko sawa.
Uko sawa?
Jificha.
Kwa ufupi haufichiki.
Hauhitaji kuitana ndio ujulikane uko mahali.
Hapana, hapana, hapana.
Asante.
Alafu kuongezea huo mji si uko juu ya mlima. Sasa mlima ndio the first place ku receive sunrise. Sasa huo mwanga tayari wa jua, yani inaonekana tu kwa urahisi tangu mwanzo tu. Yote liki rise tu hivi inafunuliwa tayari kabla huku chini.
Una enjoy mambo mbele mbele kabla ya wenzake.
Sasa tuiconnect na sisi sasa. Tuiconnect na sisi. Ndio tuielewe sasa hiyo point vizuri. Tuiconnect na sisi sasa.
Nirudi kwa ule mstari, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Madamu, naomba uniruhusu ni connect ka kitu hapo.
Ehe.
Hii point ya faith.
Ehe.
Sikuwa nimefikiria hivyo, ameni tickle my thinking. Mji ukiwa pale juu una receive, kwa sababu uko huko juu ya mlima, una receive vitu mbele mbele kabla ya wenzake huko chini.
Ehe.
Na nafikiri ndio maana eagle akagundua hizo maneno. Viota vyake hujenga huko, hajengi huku chini. Huko anaachia ndege wengine wadogo wadogo hao. Yeye hujenga huko. Maana aligundua kumbe huko juu ndio mambo mazuri huanzia. So kitambo mfikiwe huku, yeye ameshachota mapema mapema. Na nafikiri hiyo by extension ndio ilikuwa ni siri ya Yesu. Kila asubuhi na mapema anarauka anaenda morning glory, Mount Olives. Sasa kwa kule kurauka na kufanya mambo mbele mbele, ana receive vitu mbele mbele kabla hao wengine wafikie. Kitu nilikuwa na sikupenda initoroke.
Mji ulio juu ya mlima hauwezi kufichika. Sasa tuirelate na sisi sasa. Hizi point ambazo tumezitoa, yes.
Halafu pia madam, sorry.
Yes.
Haoni in terms of security, si tutauangaliaje huo mji pale? Si uko rahisi target?
Aha.
Mnaonaje?
Ni target lakini haifikiwi. Uko juu.
Ni target, lakini kitambo ufikiwe huko juu. Na hizi marocket hizi baba.
Napenda vile tunapanua mawazo, eh? Tunafikiria. Hiyo mistari mitatu tu. Tukafananishwa na huu mji ulio juu ya mlima na unaambiwa huwezi kusitirika. Unapata nini hapo? Na imeanza na pale, imeanza na kukwambia nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Pole, ni nuru ya ulimwengu.
Mimi na jambo na utaongezea.
Yes.
Naona iko tu wazi vile ilivyo. Kuwa ukiwa pale juu unaonekana rahisi na hao wako chini yako. Tumeinuliwa na Kristo katika kumwamini, na tunapokuwa katika hiyo position tunaangaliwa kila kitu. Mji unapokuwa pale juu, kila kitu atakachokifanya kitaonekana.
Kinaonekana.
Kila kitu atakachokifanya kinaonekana, na ndio maana utapata Mkristo akifanya kosa kidogo, anayemkosoa hata ni yule wa ulimwengu.
Kabisa.
Amefanya hivi tena ni mwokovu, kwa sababu anajua kila ambacho unafaa kufanya.
Ehe. Asante.
Jambo lingine ni kuwa na relate tu na hiyo ili kurubber stamp hiyo nini yangu, kuwa ukiwa kule juu, hata tu tuseme kuna watu wako gorofani na nyinyi mnaishi hapa chini. Yule akiwa gorofani akiongea kule juu, hao wa chini wanamsikia haraka sana. Wanasikia kila kitu anachokisema akiwa kule juu. Lakini si rahisi wa kule juu kusikia chenye huyu wa chini anasema kule.
Okay. Asante.
Si rahisi. Lakini akiwa ako juu, hata sauti yake akisema kitu utasikia. Ndio hivyo sasa ilivyo, ni rahisi sana kwa ule wa juu kuangaliwa na hao wa chini.
Na hawa wa chini.
Ni nini anachokifanya? Hicho anachokisema.
Asante, nimependa hiyo. Nuru, hapo kwa nuru, hata nikiongezea na kwa hiyo point ya madam. Kwa mtu ambaye yuko mahali juu na ako na mwanga, ule mwanga wake, wale wako chini watakuwa wanategemea ule mwanga wa huu.
Ni kweli.
Si ni kweli? Wa huyu ambaye yuko wapi? Yuko juu. Ama huyu ako juu ndo atakuwa anategemea mwanga wa hao wako chini?
Si rahisi.
No. Yes, bless, blessing. What? Mimi nimeshaenda Sunday school.
Pia ninge kuongezea ni kwa ukiwa hapo juu, any destruction yenye ita take place kwa hiyo area haitakufikia pale juu. And kama vile tukitumia floods zitaangamiza wenye wako chini kwanza kabla nyinyi wenye mko juu kufikiwe. Alafu pia Yani mkiwa pale juu mnaona chenye kinaendelea kule chini, so you are able to.